Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718267171 na 0767516191. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Nichukue nafasi hii kuwakaribisha tena kwenye kipindi cha Neno la Mungu, na wale mnaotuangalia kupitia Maranatha Online TV na wale ambao mnasikiliza kupitia redio hapo, karibuni. Haleluya. Leo tuna mambo mazuri na ningetamani kufundisha jambo ambalo Mungu kaliweka ndani ya moyo wangu. Ni jambo linatuhusu wote. Kama una mtoto linakuhusu. Kama we mwenyewe uliwahi kuzaliwa, manake we mwenyewe ni mtoto, linakuhusu. Na Biblia inazungumza wazi katika kitabu cha Mithali 22 mstari wa 6, inasema hivi: mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Ya Kiingereza Amplified Bible imetafsiri vizuri zaidi. Ninaomba nizungumze imeandikaje alafu niitafsiri kwa Kiswahili. Ya Kiingereza Amplified Bible, hiyo Mithali 22 mstari wa 6 inasema hivi: train up a child in the way he should go and in keeping with his individual gift, and when he is old he will not depart from it. Kuna maneno mawili yameongezwa kwenye Kiingereza. Ile inayosema mlee mtoto katika njia impasayo, ya Kiingereza inasema mfundishe mtoto, mpe mafunzo. Haleluya. Katika njia ipasayo ya Kiingereza imefafanua zaidi, inasema unapomlea mtoto hakikisha unamlea katika eneo ambalo Mungu kampa kipaji. Lile eneo ambalo mtoto wako kwa asili analiweza, anafanya vizuri, ndiyo eneo ambalo Mungu anakuambia nenda kamlee na kamfundishe mtoto. Wengi tunakosea. Tunapowalea watoto wetu tunataka wafanye kile kitu sisi wazazi tunachokiona na tunachokipenda. Hatuangalii mtoto ana uwezo katika eneo gani. Ni dereva, kila akikaa ji, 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 ji. Manake Mungu anakuambia huyo mtoto dereva, wewe unampeleka sokoni wapi na wapi? Sokoni anakaa ubaoni, vitunguu, nyanya, samaki. Yeye sio mtu wa kukaa chini, yeye ni mtu wa kutembea ji, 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 ji. Haleluya! Mlee mtoto katika eneo ambalo ana kipaji, ndio Biblia inavyosema. Mtoto wako anaongea sana, anaongea hivi, anaongea vile, anaongea hivi, anaongea vile. Yaani ukikaa na kupigisha wimbo asubuhi, mchana na jioni mpaka unachoka.
Unasema huyu mtoto naye kazidi, yani anaongea ongea kweli kweli. Wewe wajibu wako kama mzazi, Biblia inasema mlee mtoto katika eneo ambalo ana uwezo wa asili. Uwezo wake wa asili ni kuongea. Mchukue, nenda kampeleke kwenye vyombo vya habari, aongee asubuhi, mchana na jioni. Haleluya! Mtoto wako mkakamavu, kila saa tu anawaza kupigana pigana tu, kienda huku vurugu, akienda huku vurugu. Zipo kazi zinazohusika na masuala ya kupigana pigana tu, peleke huko akawe bondia huko. Haleluya! Kuna jambo ambalo Mungu ameliweka ndani ya mtoto ambalo ana uwezo nalo. Hilo jambo hilo ndio Biblia inasema unapomlea mtoto, Mungu anapokubariki mtoto, usishangilie tu, mfundishe mtoto na umlee mtoto kwa kuangalia uwezo wake wa asili aliyojaliwa nao toka anapozaliwa. Narudia tena kwa Biblia ya Kiingereza. Unaelewa Kiingereza, uelewi leo mpaka kieleweke. Inasema hivi ya Kiingereza, Amplified Bible, Proverbs 22 mstari wa 6. Train up a child in the way he should go and in keeping with his individual gift. Mfundishe mtoto, mlee mtoto katika njia impasayo, katika eneo ambalo ana kipaji ama uwezo wa asili. Mtoto wako kila akikaa na wenzake, yeye anasimama kuambia fanya hiki, wewe usifanye hiki, fanya hiki, wewe usifanye hiki, fanya hiki, wewe usifanye hiki. Akiona mmoja anataka kumshambulia mwingine, mtoto wako anaingilia katikati. Maanake Mungu anakuambia umezaa kiongozi. Haleluya! Nenda kamlee huyo mtoto katika njia impasayo yenye kuambatana na kipaji chake cha uongozi. Mtoto wako kila akikaa hawazi kitu kingine zaidi ya kula kula tu na kuonjaonja jikoni. Akikaa hivi kadokoa hivi, akikaa hivi kadokoa mboga, akikaa hivi kadokoa kile, akikaa hivi anakuambia hiki chumvi imekolea, hiki chumvi haijakolea, hiki hapa kitamu, hiki hapa kichungu, hiki nakipenda, hiki sikipendi. Mungu anakuambia huyo ni mpishi huyo. Mpeleke kwenye shule ya vyakula vyakula. Haleluya! Mtoto wangu mmoja nilikuwa namwangalia tabia zake. Kila kikienda kwenye TV kinaangalia kitu kimoja tu, ndege. Ndege zile zinazoruka angani. Ndege, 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 ndege. Akitoka nje akiona ndege kule imeruka, anaacha kila kitu, amekaa tu anashangaa ndege ile pale inaruka mawinguni, anaiangalia inaenda, inarudi, anaenda, inarudi, inaenda, inarudi. Ndege ikianguka anaifuatilia, akisoma habari ni ndege tu. Kazi yake mnajua ni nini huyo? Kazi gani? Rubani. Kilipokuwa kikubwa kikubwa, kimemaliza saa darasa la 7 ni ndege tu, kimemaliza form 4 ni ndege, kimemaliza form 6 kinawazawaza ndege. Basi wala sihangaiki. Nikakichukua, nenda kule kasome mambo yako ya kuruka ruka huko hewani huko. Haleluya! Kina miaka 17 lakini kinarusha ndege sasa hivi. Najiuliza, mwalimu wake kaniuliza, vipi panda ndege hii? Nikamwambia mimi nitapanda tu, nyinyi subirini. Roho inanidunda. Lakini yeye mwenyewe roho haimdundi. Yeye ndo anafurahi, yeye ndo katulia. Mimi ukiniambia rusha kitu huku juu hewani, kianze kupita huko kwenye mawingu, roho inanidunda. Bora nikae kama abiria kuliko nikae kama rubani. Lakini Biblia imesema wafundishe watoto katika eneo ambalo wana kipaji. Haleluya! Na wewe nenda kamfundishe mtoto katika eneo ambalo anaweza. Uliwahi kumwona samaki anachukuliwa anarushwa kwenye nchi kavu aende kule kutembea? Atakufa tu. Kwa nini? Umemchukua samaki umemweka kwenye nchi kavu, sio eneo lake, hawezi kuwa na matunda, hawezi kuwa na mafanikio katika maisha yake. Mtoto wako unamsaidiaje? Unamsaidiaje huyo mtoto? Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, katika eneo ambalo anaweza kufanya vizuri tangu utotoni, naye atakapokuwa mtu mzima hata iache hiyo njia unayomfundisha. Wazazi, kile kitendo nilichowaambia cha samaki kurushwa nchi kavu, wengi tunakifanya. We baba ni injinia, unataka mtoto wako awe injinia, wakati Mungu alimuumba mtoto wako awe daktari. Wapi na wapi? Nataka usome ufanye kazi ya baba, nataka usome ufanye kazi ya baba. Nani alikuambia hivyo? Biblia imesema wazi, kaangalie kipaji cha mtoto wako, halafu mlee na kumkuza na kumsukuma katika eneo hilo. Haleluya! Watoto wengine ni wafanya biashara, kila akikaa, mama, kwa nini tusiuze hiki? Baba, kwa nini tusiuze hiki? Baba, kwa nini tusijaribu kufanya biashara? Baba, mimi nataka kujaribu kununua hiki. Mimi nataka kwenda dukani, nikae tu dukani, nataka nione unavyofanya. Mungu anakuambia mtoto huyo ana mkono wa biashara. Wewe ndio kwanza, toka hapa dukani we, toka hapa dukani, nenda kule shuleni, nenda kule shuleni. Wapi na wapi bwana? Kamlee mtoto katika njia ambayo inaambatana na kipaji chake. Haleluya! Siku moja nimeitwa na benki moja kubwa hapa Tanzania. Wamenipigia simu, ilikuwa asubuhi kwenye saa 2 saa 3 hivi. Wananiambia, Busara, habari nzuri. Wakasema tunaomba msaada wako. Tunakuonaga wewe unafundisha fundisha kule kwa mchungaji Katunzi kule. Yale maneno unayofundisha kule tunayapenda sisi na tunakufuatilia na tunafurahia. Mchungaji Katunzi abarikiwe. Haleluya. Tuna changamoto kama benki. Nikauliza changamoto gani? Waliniambia kitu ambacho kilinigusa moyo wangu. Alisema sisi benki tunatunza fedha za watu na fedha za makampuni na biashara. Tumeona tatizo moja. Baba na mama wanapofariki, watoto wanaorithi mali na biashara za wazazi hawaendi mbali, hawafiki mbali. Miaka miwili mitatu, hela zote zimechukuliwa benki, wamefilisika. Baba na mama wametumia muda mwingi kujenga uchumi imara na biashara imara, wameweka akiba, wana uwezo mzuri wa kifedha, watoto wanamaliza kila fedha inayopita mikononi. Matokeo yake wale watu wanafilisika, wao wenyewe wako hoi, biashara ziko hoi. Tunaomba utusaidie, uje uwafundishe wafanyabiashara jinsi gani wawafundishe watoto wao ili biashara zao na mali zao na fedha zao ziwe endelevu, zidumu vizazi na vizazi na vizazi. Haleluya! Nikawaza we, nikasema Mungu wangu, sijawahi kufundisha hilo somo. Wakasema sisi tunachojua unaweza. Umewahi kufundisha hujawahi, tunachokuomba njoo tu. Nikamwambia lini? Wakaniambia leo hii hii baada ya masaa 5 kuanzia sasa tunapokupigia simu. Nikamwambia sasa mimi na ratiba zangu. Wakasema chonde chonde, tusaidie tuokoe. Tumeita watu wenye pesa benki. Kwenye benki pale wanachunguliaga balansi yako, wanaangaliaga salio. Anasema wale watu wenye pesa sisi tunawajua wote, tumeshawakusanya, tumwambia leo waje kwenye hoteli kubwa ya kimataifa. Lakini hatuna mnenaji, mnenaji tunayemwona ni wewe. Kwa hiyo tunakuomba njoo uje utusaidie, wafanye nini kwa watoto wao ili mambo yao yawe salama wakati wao hawapo. Basi mimi nikatulia. Cha kwanza nilichokifanya kusali, kumwomba Mungu. Mungu, naomba unisaidie hiki kitu kipya. Cha pili, Nikakumbuka kuna hadithi moja nimeisoma kwenye vitabu, nikaenda kwenye kabati la vitabu, bookshelf, nikapekua kitabu kimoja nikakipata kile nilichokuwa nakihisi. Kufungua ule ukurasa ndio pale pale jinsi gani ya kuwasaidia watoto waweze kuendeleza biashara na mali za wazazi wao. Haleluya! Basi nikajiandaa, nikaoga, nikakimbia moja kwa moja nikaenda kule mjini kwenye ile hoteli ya kimataifa ambayo wamewaita wale wafanyabiashara, watu wenye fedha. Wakanikaribisha, nikaongea nao kwa muda wa dakika kama 20. Nini wafanye, na hasa Mungu anisaidie, Waswahili. Wahindi, baba akifariki, mama akifariki, biashara zinaendelea. Waarabu, baba akifariki, mama akifariki, biashara zinaendelea. Wazungu, baba akitangulia mbinguni, mama ameenda mbinguni, biashara zinaendelea. Kwa nini sisi Waswahili wakitangulia biashara zinakufa? Basi nikakaa na Waswahili wenzangu, kile kitu ambacho Mungu alinisaidia nikaongea nao, ninaamini ni uponyaji katika maisha yetu. Haleluya! Sasa leo kwa msaada wa Mungu ningetamani tuongee mambo 7 muhimu ya kuwafundisha watoto wetu. Mambo 7 muhimu ya kuwafundisha watoto wetu. Ninajua wewe kama mzazi, wewe kama mlezi, umewafundisha mambo mengi mazuri na nakupongeza. Umewafundisha mengi tu, kutoa sadaka, umewafundisha masuala ya kuomba, umewafundisha masuala ya kujali watu, umewafundisha masuala mengi sana. Ninayoyafundisha sio kwamba ni mambo mapya sana ama ya utofauti sana, lakini ni yale mambo ambayo Mungu kayaweka ndani ya moyo wangu. Na Mungu ana sababu, Mungu huwa hakosei, na mimi nitayaachilia vile vile. Haleluya! Ili yawe msaada kwangu, yawe msaada kwako. Mambo 7 muhimu ya kuwasaidia kuwafundisha watoto wetu. Tusaidiane na walimu wetu. Walimu shuleni wana nafasi yao, wanatusaidia watoto wetu. Na mimi nawashukuru walimu wote, kuanzia chekechea, shule ya msingi, sekondari, vyuoni, shule za ufundi, wabarikiwe. Na wale walimu wa kanisani wanaotusaidia kushikilia watoto wetu kuwafundisha, fanya tu hiyo kazi kwa moyo mmoja, wala usiogope. Yuko baba mmoja, kitoto kitoto tukimelelewa pale kanisani, baada ya muda kimekuwa, kikamkumbuka mwalimu aliyemfundisha Sunday school. Baba yule anafanya biashara, aliagiza gari la thamani ya milioni 200 kwa mwalimu wake wa Sunday school. Haleluya! Kwa hiyo kama mwalimu nikutie moyo, chapa kazi yako kisawasawa. Huwezi kujua huyo mtoto atakuwa nani siku moja. Huwezi kujua. Fanya kazi yako tu kwa amani, kwa bidii, kwa amani, kwa bidii, kwa amani, kwa bidii. Kwa nini? Mfundishe katika njia impasayo, akiwa mtu mzima hata kusahau. Mimi ni mwalimu. Kazi yangu ni kufundisha fundisha tu kama hivi unavyoniona nimesimama nafundisha, nikimaliza nimekaa, nimemaliza kazi. Basi. Sifanyi kazi nyingine kubwa zaidi ya kufundisha na kushauri. Lakini tunapofundisha na kushauri, hawapishani wanafunzi wetu na wakoma. Wapo wengi wasiotukumbuka, lakini mkoma mmoja alirudi na kusema Bwana Yesu asante. Haleluya. Jana nimekaa hivi nikasikia simu. Halo, ujambo? Si jambo. Mimi naitwa fulani. Akataja jina la Kiislamu. Siku zote unanisaidiaga, kwa hiyo naomba nikuulize swali. Ah, sawa niulize. Basi nikamsaidia yule dada binti wa Kiislamu. Kamaliza.
Dakika 5 hazikupita, nikasikia ujumbe M-Pesa. M-Pesa. Kanrushia 100,000. Haleluya. Kwa nini? Mfundishe mtoto katika njia impasayo, naye atakapokuwa mtu mzima uzeeni hata kusahau, atakurushia M-Pesa. Haleluya. Katika mambo 7, jambo la kwanza la kuanza nalo ni kipaji. Na nitazungumza kwa lugha nyepesi sana, na nimemwomba Mungu anijalie lugha nyepesi na utulivu, lugha nyepesi na utulivu, na kwenda polepole. Jambo la kwanza la muhimu la kuzingatia la kumfundisha mtoto wako ni kipaji cha kwake. Mtoto hana uwezo wa kujijua kipaji chake. Mzazi ndio una dhamana ya kuhakikisha unatafuta kujua kipaji cha mtoto. Wale msioandika hakuna shida, usije ukajuta mbele ya safari. Unaweza kachukue peni na karatasi kule nyuma. Baadhi ya mambo hutayapata tena maishani. Inawezekana utalisikia leo, hautalisikia tena. Na mimi sijawahi kufundisha hiki kitu, lakini kwa sababu Mungu aliniambia nenda na kafundisha hiki kitu kule, ndio maana nimekuja. Kwa hiyo kama hauna, chukua peni karatasi. Mnaotusikiliza kwenye mitandao, mnaotusikiliza kwenye Maranatha TV radio hapo, kama una uwezo chukua peni na karatasi. Dakika hizi 40 zinaweza zikabadilisha maisha yako na mtoto wako. Hauna peni na karatasi, rekodi. Chukua simu yako, fungua rekoda, rekodi mwanzo mwisho. Yakikupendeza yatunze, yasipokupendeza yafutilie mbali. Jambo la kwanza ni kipaji. Wewe kama mzazi, wewe kama mlezi, wewe kama mtu mzima, wewe kama mtu unaishi na mtoto, tafuta kujua kipaji cha mtoto aliye karibu na wewe. Kwa nini? Biblia imesema mfundishe mtoto katika njia impasayo, ile inayoambatana na kipaji chake na uwezo wake wa asili, ili atakapokuwa mtu mzima hatoisahau. Kipaji ni nini? Kipaji ni uwezo wa asili wa kufanya vitu na kupata matokeo makubwa sana bila kutumia nguvu nyingi. Uwezo wa asili wa kufanya kitu fulani na kupata matokeo makubwa sana bila kutumia nguvu nyingi. Ana kipaji cha uimbaji, akisimama anaonyesha uwezo wa kuimba bila kutumia nguvu nyingi. Ana kipaji cha biashara, ana uwezo wa kuja na kufanya biashara. Ukimweka dukani tu dakika chache, wateja wakija 10, 7 wamenunua bidhaa, 3 watarudi baadaye. Kamweke asiyekuwa na kipaji pale, kila mteja anayekuja yeye anamuona kero. Sasa kwa nini umeingia kwenye biashara wakati wateja unaona kero? Sio eneo lako wewe, samaki umehamia nchi kavu tu. Kipaji unakigunduaje? Zingatia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, matokeo bora, nguvu kidogo. Mtoto wako anafanya kitu fulani, wote mnashangaa, he, amewezaje? Halafu yeye mwenyewe wala katumia nguvu kidogo na wala hajui kama amefanya kitu cha ajabu. Dalili ya pili, anapenda kitu gani? Passion. Kuna kitu anakipenda, kila wakati anakizungumza, kila wakati anakusumbua nacho, inawezekana ana kipaji nacho. Jambo la tatu litakalokusaidia kujua kipaji cha mtoto wako, kitu gani ana mzigo nacho? Mzigo, mzigo, mzigo ni kitu ambacho kila wakati anakizungumza zungumza, kila wakati kinamtesatesa, kila wakati anakuambia mimi nataka kuwa fulani, mimi napenda kuwa fulani, mimi nataka mniruhusu niende sehemu fulani, niende sehemu fulani, mniruhusu. Akikutana na wenzake katika hilo eneo, unamwona anafurahi, Ana kimzigo pale. Ya nne, anakerwa nacho. Kerwa. Mtoto wako kama ana kipaji cha usafi, akiona utakataka nyumbani anaisogeza pembeni, anafanya usafi. Akiona mchanga anakwambia mama, baba, huku nyumbani huku mbona kuchafu sana? Shida nini? Kakanyaga kipande cha mchanga tu. Manake Mungu anakuambia huyo mtoto anatakiwa aende kufanya kazi hotelini, akatandike vitanda, akatengeneze vyumba, ahakikishe hoteli imekaa vizuri, lakini asifanye kazi tu hotelini, akaanzishe na kampuni ya usafi, akaanzishe na kampuni ya kufua nguo. Kwa nini? Usafi kwake ni kitu kipo moyoni. Asipoona usafi anakerwa. Biblia inasema naye Musa alipotoka kwenda kuangalia ndugu zake, Matendo 7:23, ghafla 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 akamuona mtu mmoja na mdhulumu mtu mwingine, akakerwa. Manake Mungu anatamka Musa ana kipaji cha uongozi bila Musa yeye kujijua kama ana kipaji cha uongozi. Kitu gani kinachomkera mtoto wako? Hiko kinachomkera ndicho kipaji chake, kitafutie jinsi ya kukiendeleza. Haleluya! Mwambie mtoto wangu nitakupeleka VETA. VETA wanafundisha usafi katika sehemu mbalimbali za kibiashara, atashughulika na maeneo ya usafi. Mtoto wako kila akija kanisani, yeye na mchungaji, mchungaji na yeye, hatoki bila kumuona mchungaji. Akifika nyumbani anajaribu kuchukua peni na vijiti, naye anajifanya kuhubiri kama mchungaji Katunzi. Inawezekana mtoto wako mchungaji. Kipaji, kipaji, kipaji. Dalili nyingine ya kukusaidia kujua kipaji cha mtoto wako, kitu gani akikifanya anasahau kula. Anasahau kula. Unaambia wewe twende tukale, twende tukale sasa, achana na hiyo. Anakuambia subiri kidogo. Biblia inasema chakula changu ni kutenda mapenzi yake. Ukisoma kwenye Yohana, Bwana Yesu anasema chakula chake ni kutenda mapenzi ya Mungu. Ukimwona mtu anafanya kazi na anasahau kula chakula kwa sababu kazi anayoifanya inafanana na chakula ndani ya tumbo lake, hasikii njaa, Mungu anakuambia huyo mtu ana kipaji katika hilo eneo, msaidie. Haleluya. Mwingine tu akienda hospitalini akisikia baba mgonjwa, mama mgonjwa, naye mwenyewe anaugua pale pale. Maanake Mungu anakuambia huyo anatakiwa kuwa nesi ama daktari. Haleluya. Unamwona akienda hospitalini anakuambia jamani, kwa nini watu wanaumwa? Kwa nini huyu amefariki? Hivi hakuna jinsi ya kuokoa maisha yake? Kitu gani tunatakiwa tufanye tuhakikishe watu wazima? Akienda hataki kutoka wala hataki kula. Mungu anakuambia huyo ni nesi, huyo ni daktari. Dalili nyingine ya kugundua kipaji ni kusahau ama kuchelewa kulala. Mtu akifanya hiyo kazi anasahau kulala ama anachelewa kulala. Anaweza akafanya hiyo kazi asubuhi, mchana na jioni, usiku, asubuhi, mchana na jioni. Unamwambia bwana, vipi wewe unatakiwa kulala? Ye hajisikii uchovu. Maanake Mungu anakuambia ana nguvu ya asili katika hilo eneo, nenda kamlee na kumfundisha mtoto wako katika eneo hilo. Haleluya! Kipaji. Mithali 18 mstari wa 16, Biblia inasema zawadi ya mtu kumpatia nafasi, kumleta mbele ya watu wakuu. Zawadi ya mtu, manake kipaji cha mtu kumtengenezea mtu nafasi na umpeleka mbele ya watu wakuu. Nitakuelezea dalili nyingine ya kipaji. Kitu gani Kinamsababisha mtoto wako ama wewe kwenda kwa watu wakubwa? Kitu gani kinamsababisha mtoto wako ama wewe kukutana na watu wakubwa? Wakubwa manake ni watu wenye vyeo. Kitoto chako kikienda shuleni, unasikia mwalimu fulani, mwalimu ni mtu mkuu kwa mtoto, anasema mtoto wako ni mzuri, tumempa nafasi afanye hivi. Maana ana kipaji katika hilo eneo. Akiwa kazini, bosi wake ikifika eneo fulani la kazi anasema hiyo mwachieni fulani, hiyo mwachieni fulani, hiyo mwachieni fulani, yeye ndio atakayeifanya. Kuna jinsi ambavyo mkuu wako wa kazi anakuamini na kukukubali katika eneo fulani la kazi, manake hapo una kipaji ndani yake. Inakusababisha maisha yako yawe rahisi mbele ya wakubwa. Haleluya! Swali kwako, umegundua mtoto wako ana kipaji gani? Nenda kaketi leo nyumbani, andika mtoto wa kwanza sifa hizi hapa za kipaji, zipi amegonga gonga nyingi, ujue hilo eneo ana kipaji. Andika mtoto wako wa pili ana sifa gani katika hizi sifa tulizozitaja katika shughuli zake za kila siku. Hilo eneo ndio unatakiwa umwendeleze mtoto wako. Tatizo tunalolifanya sisi wazazi, unaenda kuuliza mtaani, bwana hivi kazi gani inalipa huku mtaani? Unaambiwa siku hizi bwana ukisomea masomo ya biashara analipa. Unaenda unamlazimisha mtoto wako asome masomo ya biashara kwa sababu inalipa, lakini hana kipaji ndani yake. Kipaji kinakusaidia kutekeleza kusudi la Mungu. Binadamu alivyoumbwa, Mungu anakusudia kila mmoja afanye kitu fulani. Ndani yake anakuwa wakati anazaliwa ameshamwekea kipaji, lakini mimi na wewe hatukijui. Kwa hiyo akitekeleza kipaji, amelitekeleza kusudi la Mungu. Hajatekeleza kazi ya kipaji chake, ameshindwa kulitimiza kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu na kipaji ni vitu viwili vilivyoungana, huwezi kuvitofautisha. Kipaji ni kwa ajili ya kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu linatekelezwa na kipaji cha mtu. Haleluya! Jambo la pili la kuwafundisha watoto wetu, tukiacha kipaji, ni kupanga. Kupanga. Mithali 16 mstari wa kwanza. Mithali 16 mstari wa kwanza, Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Maandalio ya moyo, mipango ya moyo, mipango ya maisha, mipango ya masomo, mipango ya kazi, mipango ya biashara, mipango ya huduma. Ni wajibu wako kuandaa, sio wajibu wa Mungu kupanga. Wakristo wengi hasa wapendwa, mimi nimemwachia Mungu, mimi nimemwachia Mungu. Wapi na wapi wewe? Acha uvivu. Hakuna kumwachia Mungu. Mungu amesema wazi, maandalio ya moyo ni wajibu wako, ni ya mwanadamu. Manake kama wewe ni mtoto unataka ufanye vizuri shuleni, ni wajibu wako kujiandaa na kusoma kwa bidii. Kama wewe ni mfanyakazi unahitaji kufanya kazi na utambulike kazini kwako, ni wajibu wako kupanga na kuweka mikakati ili ufanye vizuri kazini. Kama unafanya biashara, ni wajibu wako kuweka mikakati ya kuweza kuuza na kupambana na washindani wako kwenye biashara, sio wajibu wa Mungu. Kama una huduma, mimi ni mwalimu, Mheshimiwa Katunzi ni mchungaji, ni wajibu wa mchungaji kuweka mikakati kanisa lake ataliboreshaje kuhakikisha viwango ni vya juu na wateja washirika wanakuja kanisani. Haleluya! Usiseme tu kienyeji namwachia Mungu, hayo ni mambo ya Mungu. Ni wajibu wako kupanga maisha yako, ni wajibu wako kumpanga mtoto wako. Sasa kwenye mipango hapa kuna mambo ya msingi ya kuyaangalia. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa umsaidie mtoto wako kwenye mipango, jinsi ya kupanga maisha yake. Kwanza awe na maono ama dira. Kwa Kiingereza tunaita vision. Vision maana yake unamwambia unataka kuwa nani maishani? Unataka kuacha alama gani duniani? Lazima muanzishie akiwa mtoto. Akikwambia mimi nataka kuwa mbunge, maana yake msukume kwenye siasa. Akikwambia mimi nataka kuwa dereva, maana yake hakikisha unaanza kumpeleka katika vyombo vya usafiri. Leo kampandishe bodaboda, kesho kampandishe daladala, kesho kutwa kampandishe kwenye lori, siku nyingine kampandishe kwenye ndege, siku nyingine mpeleke kule Azamu akapande meli. Utagundua katika hivyo vyombo vya usafiri kipi anachokipenda zaidi kuliko kingine. Ni wajibu wako wewe kumwandaa na kumlea mtoto katika njia impasayo yenye kufanana na kipaji chake. Haleluya! Uliwahi kuliona treni limechukuliwa limewekwa kwenye barabara ya lami? Uliwahi kuona treni? Treni lile pale bwana, lichukue hilo liweke kwenye barabara hii hapo ya lami kutoka Posta lielekee Morogoro, alafu nalihamisha treni na magurudumu yake ya chuma kwenye barabara. Barabara inaharibika, treni haliendi. Shida ni nini? Treni kwenye barabara ya lami. Uliwahi kuona ndege inaruka kwenye barabara ya lami? Ndiyo, inapoanza inaanzia kwenye barabara ya lami, lakini mwisho wake lazima ishie angani. Ndege inatumia masaa mengi zaidi angani. Huku chini ni kusaidia tu kuruka na kutua, lakini kwa sehemu kubwa ya maisha yake yenyewe inatembea ikiwa kule juu. Ikifika chini, ikikimbia, imeleta ajali. Mtoto unayemweka katika maeneo ambayo sio kipaji chake ni ajali mbele ya safari. Biblia inatuambia wazi, mpange mtoto. Vision. Cha pili kwenye kumpanga mtoto, mission. Mission manake kazi kubwa ya mtoto ni nini maishani? Mimi kazi yangu kubwa ni kufundisha na kuwekeza. Sifanyi zaidi ya hivyo vitu viwili, kufundisha na kuwekeza. Kufundisha, kuwekeza na shughuli za maendeleo ya jamii, vitu vitatu nimevipambanua kabisa. Ukiniambia njoo tufanye hiki, nitakuuliza hiki kinaangukia kwenye kufundisha? Ndiyo, nitakuja. Hiki kinaangukia kwenye kuwekeza? Ndiyo. Kwenye kuwekeza eneo gani? Na yenyewe na maeneo yake mawili matatu tu basi, sifanyi kingine. Kwa nini? Sitakiwi kufanya kila kitu duniani. Na wewe hutakiwi kufanya kila kitu duniani, na mtoto wako hatakiwi kufanya kila kitu duniani. Haleluya! Kuna maeneo ambayo mtoto wako atakuwa mzuri, msukumie hapo. Jambo la tatu kwenye kumpanga mtoto kwenye mipango, malengo. Mtoto lazima umzoeze kuweka malengo. Wewe mtoto wangu leo umekusudia kesho kuamka saa ngapi? Nimekusudia kuamka saa 11 asubuhi. Sawa, hilo ndio lengo, kuamka saa 11 asubuhi. Mzazi msaidie mtoto kuhakikisha saa 11 asubuhi kaamka. Akiamka 11 asubuhi amepata maksi 100. Kaamka saa 12, bwana we umefeli mtihani, kesho unarudia tena. Umekusudia kupata division ngapi? Division 1. Akipata division 1, asante Yesu. Aliweka lengo, kafanikiwa kupata division 1, amefikia lengo, kapata 100%. Hajafikia division 1, kapata division 2, Mungu mwema, kapata 80% ya lengo lake. Hakufikia hiyo, kapata division 3, Mungu mwema, kapata 50% ya lengo lake. Mkazanie mbele ya safari afanye vizuri zaidi. Haleluya! Mfundishe mtoto wako kupanga malengo. Mungu afundishi, ni wewe ndio unatakiwa umsaidie. Ndio maana amesema mlee. Kwa hiyo katika lile eneo ambalo ana kipaji unampangia pale pale tangu utotoni. Jambo la nne kwenye kumpanga kimipango, awe na tunu. Tunu kwa Kiingereza tunaita values ama tabia za kumsaidia kuweza kufanya vizuri. Tunu, tabia. Unamjua huyu anatakiwa kuwa dereva. Kazi ya dereva lazima amke mapema, lazima awai, lazima awe msafi, aandae chombo chake cha usafiri kiwe tayari. Muandae katika mazingira ya ile kazi ambayo anatakiwa aifanye. Anatakiwa ye mwenyewe vile vile awe msafi, anatakiwa asikilize abiria wateja wake, anatakiwa waongoze abiria. Kituo hiki cha daladala Mbagala mwisho tumeshafika, shuka.
Awe mzuri, awe mstaarabu, awe na tabia njema. Tabia zake zifanane na kazi yake. Haleluya! Tabia zake zifanane na kipaji chake. Ni wewe unatakiwa kumpanga huyo mtoto. Ukimpanga mapema, anapangika mapema, atafanya vizuri mapema. Usipompanga mapema, atachelewa na mwisho wake hatakuwa na matokeo makubwa maishani. Ngoja niseme kitu kimoja, mfano mmoja. Nyinyi mnamfahamu huyu kijana tajiri wa Afrika ambaye ni Mtanzania. Huyu anayemiliki klabu ile yenye rangi gani sijui, mnaijua nyinyi wenyewe. Kijana huyu miaka 30 na ndio tajiri kijana Afrika, lakini ametokea Tanzania hapa Singida kule. Katika walipa kodi wakubwa nchini, yeye anaongoza. Katika watu wenye kumiliki maeneo makubwa Tanzania, yeye naye yumo. Mwenye kumiliki biashara kubwa naye yumo, lakini ni kijana tu. Alianzia wapi? Baba yake alimfundisha toka akiwa mdogo jinsi ya kufanya biashara. Miaka 11 anampeleka China kufanya biashara. Miaka 11. Mtoto wako ana miaka mingapi wewe? Dukani umruhusu, kazini kwako hujawahi kumpeleka. Kwa nini? Sitaki wamuone. Ushinde kwa jina la Yesu. Kuanzia leo wapeleke watoto wako katika kazi zako. Haleluya. Mimi vya kwangu wala. Eh bana, Jumamosi leo twendeni kazini. Wajue ninafanya nini na pesa inapatikana wapi. Wewe wakalishe tu nyumbani, wamekaa wajui baba akaenda kufanya nini, mama akaenda kufanya nini. Wenzako wanawafundisha watoto toka wakiwa wadogo tabia ya kufanya kazi. Mtoto wako unamwachia mpaka amalize chuo kikuu, ndio unaanza kumshirikisha shughuli zako za kibiashara na ajue tabia za kibiashara. Huyu kijana akiwa mdogo miaka 11, baba anamchukua anampeleka China, wanakaa na wafanyabiashara wakubwa. Mtoto anasikia baba anavyoongea, anajifunza. Anasikia baba anavyofanya, anajifunza. Akirudi hapa, baba akamwachia biashara. Siku si nyingi kawa mtu mashuhuri. Haleluya! Hata kama uko kwenye ile timu pinzani, potelea mbali. Mimi ninazungumza neno la Mungu. Jifunze tabia ya kumfundisha mtoto wako tangu utotoni katika eneo ambalo anafanya vizuri. Kama mtoto wako ni mcheza mpira, unamjua kabisa ni mcheza mpira mzuri, shuleni anacheza mpira safi kabisa, nyumbani ndio usiseme anacheza mpira. Kwa nini usiwaze kumsukuma kwenye eneo la mpira? Ni jambo gumu, lakini ndiko aliko na nguvu zaidi. Unamsukuma kwenye mpira, halafu wakati anapata mapato kwenye mpira, unamwambia mtoto wangu, tuchukue mapato haya kawekeze sehemu nyingine, kwa sababu ipo siku kipaji chako hakitachanua. Wapo wengine watakaoibuka zaidi ya wewe. Wakati kipaji kimechanua, chukua fedha wekeza mahali. Haleluya! Pange mtoto wako. Anapangaje? Anza namna hii. Njia ya kwanza, apange siku yake. Leo utafanya nini? Anapanga siku. Njia ya pili, apange kesho. Kesho utafanya nini? Lakini unamuuliza leo. Kwa nini? Kwa sababu kupanga ni kuweka jambo utakalolifanya baadaye kabla hujalifanya sasa. Kupanga na imani ni vitu vinavyofanana. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kupanga ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Unapomfundisha imani, hakikisha unamfundisha na kupanga pale pale. Haleluya! Apange maisha yake, halafu unamsukuma ngazi ya tatu. Niambie utafanya nini wiki ijayo. Umemtoa kwenye siku, umemtoa kwenye kesho, unampeleka wiki ijayo, unampeleka mwezi ujao, unampeleka mwaka ujao, unampeleka miaka 10 ijayo. Haleluya! Mpange mtoto wako. Kuzaa ni rahisi, kumpanga sio jambo jepesi, lakini Mungu ametupa neema leo na umpange mtoto wako. Jambo la tatu la kumfundisha mtoto ni kazi. Kazi.
La kwanza nimesema kipaji. Pili, mpange. Tatu, kazi. Kazi. Kazi ya mtoto ni kucheza tu. Hiyo kazi yake mojawapo. Nyingine kazi yake kula. Kazi nyingine ya mtoto ni kusoma. Kwa lazima uhakikishe anasoma kwa bidii. Ukisoma kitabu cha Mhubiri sura ya 9 mstari wa 10, Mhubiri 9:10, Biblia inatuelezea jambo mojawapo na jinsi ya kumsaidia mtoto kuweza kujipanga vizuri. Inasema hivi: lolote mkono wako utakaolipata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako. Lolote mkono wako utakalopata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako zote. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 10. Ya Kiingereza ndio imeweka vizuri. Inasema whatever your hands find to do, do it mighty. Lugha nyepesi ni hii. Jambo lolote mtoto wako atakaloanza kulifanya, mwambie lifanye kwa bidii, kwa nguvu zako zote, akili zako zote, kwa moyo wako wote. Weka moyo wako kwenye kazi yako. Anaenda shuleni. Mwanangu, unaenda shule, hey. Kazi yako wewe ni kusoma. Biblia imesema lolote mkono wako utakalolipata kulifanya kwenye masomo, kwenye Kiswahili, kwenye Kiingereza, kwenye historia, kwenye jiografia, kwenye chemistry, kwenye physics, kwenye commerce, kwenye accountancy, kwenye bookkeeping, kwenye geography, somo lolote lile, hakikisha unaweka bidii sana. Haleluya! Ni wewe ndio umwambie. Usipomwambia aweke bidii anacheza. Kwa nini? Yeye anatakiwa kukua, kwa hiyo anatunisha misuli yake shuleni. Kila siku utaitwa mtoto wako mgomvi, mtoto wako hivi, mtoto wako. Mfundishe aweke bidii kwenye masomo. Akiweka bidii nyumbani, ataweka bidii kwenye masomo akienda shuleni. Akiweka bidii kwenye masomo akienda kazini, kwa sababu alishajifunza kuweka bidii toka akiwa nyumbani, toka akiwa masomoni, ataweka bidii kwenye kazi na biashara. Haleluya! Sasa wewe unakuja kumwambia ukubwani wakati kumesha kucha. Unaenda kazini sasa, weka bidii. Nyumbani mvivu, shuleni mvivu, bidii kazini inatoka wapi wakati hana huo msingi? Bidii, bidii, bidii. Mkono wa mwenye bidii hutajirisha, ndivyo Biblia inavyosema. Manake unaweza ukafanya kazi kivivu, unaweza ukafanya kazi kwa bidii. Sababu mojawapo kwa nini tuna maskini wengi japo wanafanya kazi ni kwa sababu wafanya kazi wakati mwingine hatuweke bidii kwenye kazi zetu. Na Biblia imesema sio mtu mwenye kufanya kazi atakayekuwa tajiri. Biblia imesema mkono wa mwenye bidii, yule mwenye kwenda extra mile, yule mwenye kujituma, yule mwenye kuongeza muda, yule mwenye kuweka juhudi, jitihada ya ziada katika kila kitu anachokifanya, huyo Biblia inasema atakuwa mtu tajiri. Haleluya! Weka bidii kwenye kazi yako. Mimi ni mwalimu, nikisimama naweka bidii kwenye kazi yangu, lakini bidii haianzii hapa. Hapa ni matokeo. Huko nyuma ninakesha, ninaomba kwanza, Mungu naomba unisaidie. Pili, ninakaa kujiandaa, kwa sababu maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Ninapitia notes, ninaandaa, ninapanga juu, ninapanga chini, ninapangua, ninachana karatasi ya kwanza, ninachana ya pili, ninaweka hivi, naweka hivi. Mungu akinijalia kwa neema yake, nikisimama moto unawaka. Haleluya! Bidii ni wajibu wako, sio wajibu wa mtu mwingine. Usifanye kazi kizembezembe tu, kilegevu tu. Nini kazi ya kanisa? Na hakuna mahali ambapo kuna kichaka cha wazembe wakati mwingine kama makanisani. Kazi hazifanyiki kwa bidii, lakini ole wako ulete uzembe hapa. Mnamjua mchungaji wenu, Mchungaji Katunzi. Ukileta uzembe bwana anaweza akakupiga kibao hapa hapa pap. Halafu wakati unashangaa unasikia umepigwa mtama. Unajiuliza ni mchungaji na kuombea mapepo yanalipuka, unaenda kukaa kwenye kiti. Hana mchezo.
Labda siku hizi tu ndo nimemwona amepoa poa, si mkali sana. Zamani we anakucharaza live. Na haogopi, anakuambia usiniletee uzembe uzembe hapa. Na mimi nakuomba kwa jina la Yesu, mlee mtoto wako, kimbizana na uzembe. Haleluya. Simwachie tu kizembezembe hivi, mbane kisawasawa. Sipombana hawezi kuwa mtu mzuri mbele ya safari. Ukimpeleka kwenye biashara anakuwa legelege tu. Ukimpeleka kwenye ajira anakuwa legelege. Ukimpeleka shuleni legelege. Kwa nini? Hukumsababisha kusoma neno linalosema lolote utakalolipata kulifanya lifanye kwa nguvu zako zote. Haleluya. Anapika, apike vizuri, weka moyo wako kwenye chakula pale, toa dikodiko. Akitoa vitu havijaiva, ujue na akienda kwenye kazi hivyo hivyo, kazi zake zimetoka hazijaiva, mbichi mbichi. Hujui unakula wali, hujui unakula bokoboko. Kila kitu anachokifanya kina ukakasi. Ukakasi ulianzia wapi? Kwenye utendaji kazi. Hakuweka bidii. Mimi nakuomba kwa jina la Yesu, ukienda kazini weka bidii kisawasawa, na mfundishe mtoto wako aweke bidii kisawasawa. Wewe ukiwa na bidii, watoto watajifunza katika miguu yako. Haleluya. Wewe ukiwa mzembe, naye anakuwa mzembe. Baba akachelewa kuamka, mama akachelewa kuamka. Baba aendi kazini, mama aendi kazini. Baba aendi kwenye biashara, mama aendi kwenye biashara. Kwa nini aende kwenye biashara wakati nyinyi wote ni watu wa kushinda nyumbani tu? Kwa nini? Unamfundisha nini mtoto wako? Umekaa tu nyumbani. Nyumbani chakarika basi ili mtoto naye ajifunze. Kwa hiyo kama tunataka watoto wetu wawe watu wazuri, lazima tuwafundishe wafanye kazi kwa bidii, kwa ubora. Viwango. Lazima atoke na viwango vizuri. Hapo mtoto utakuwa umemlea katika njia impasayo. Jambo la nne la kuwafundisha watoto wetu ili wawe watoto wazuri mbele ya safari ni jambo ambalo makanisani huwa halifundishwi, lakini kwenye Biblia linafundishwa. Wafundishe kuhusu fedha. Wafundishe kuhusu fedha. Shekeli, money. Hapa pagumu, lakini Mungu anisaidie. Mhubiri 10 mstari wa 19, Biblia inasema fedha huleta jawabu la mambo yote. Mhubiri 10:19, fedha huleta jawabu la mambo yote. Jenga mtazamo chanya kwenye habari ya fedha kwenye akili ya mtoto wako. Huwezi kuamini. Wewe ukitaka kujua mtoto wako fedha anaionaje, kamuulize swali hili leo. Kamuulize swali hili. Unawaonaje matajiri? Ni wazuri wabaya? Muulize tu hilo swali. Unaonaje matajiri? Ni wazuri wabaya? Utasikia matajiri ni wabaya. Manake ana mtazamo hasi na fedha. Kamuulize mtoto wako swali la pili. Unaonaje maskini? Ni mzuri ama ni ubaya? Utasikia maskini ni uzuri. Manake ana mtazamo hasi na fedha. Kamuulize mtoto wangu, niliwafundisha na nilipowafundisha mmoja alikuja aliniambia, baba, ngoja nikwambie ukweli. Wakati unatulazimisha na kutufundisha haya mambo, mimi sikukubaliana na wewe, lakini sikutaka tu kukuambia. Nilikuwa sipendi haya mambo ya fedha, ukizungumzia habari za watu wenye pesa na tujitahidi kuwa matajiri mbele ya safari, nilikuwa sipendi. Lakini ukubwani nimeanza kugundua nilichokuwa na kiwaza hakikuwa sahihi. Na nilimeenda kuwauliza rafiki zangu, eti jamani, fedha mnaonaje? Wengi wananiambia ni kitu kibaya. We ndio nyumbani ulikuwa unaniambia kitu kizuri. Nimebadilika, nimetambua fedha ni jawabu la mambo yote. Haleluya. Mimi nikuulize swali, unawezaje kula bila kuwa na fedha?
Unawezaje kununua unga, mboga bila kuwa na fedha? Unawezaje kwenda hospitali bila kuwa na fedha? Unawezaje kupanda daladala, bodaboda bila kuwa na kale kanauli? Shilingi 500 buku, anakutoa pale, anakuleta hapa. Kodi ya nyumba unailipaje? Huwezi ukasema utailipa kwa maombi. Mimi naomba Mungu anafuta deni. We. Hela za vikoba utazirudishaje kama hauna fedha? Mikopo unarudishaje kama hauna fedha? Kwenda kazini, nauli unaipataje bila kuwa na fedha? Unaweza ukatembea sawa, kama hapo mahali panafikika. Kama ni mbali inakuwaje? Fedha ni jawabu. Kwa hiyo kabla hujaanza kuitukana na kuisema vibaya fedha, jenga mtazamo chanya kwanza. Haleluya! Miaka ya nyuma, wakati mkiwa mnasali Sabasaba, Mungu aliweka somo nifundishe habari ya fedha kwa washirika. Nikaja siku hiyo kufundisha habari za fedha kanisani kwenu. Kabla sijasimama, Mungu aliniambia kitu cha ajabu sana. Akaniambia, hakikisha kabla hujafundisha kitu sahihi, nenda kabomoe misingi mibaya iliyojengwa kuhusu fedha. Ukimaliza kubomoa, ndio anza kuwafundisha hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu, hatua ya nne. Usijaribu kuwafundisha hatua ya kwanza wakati wenyewe wana mtazamo hasi kuhusu fedha, wanahisi umaskini ni utakatifu na utajiri ni haramu. Nikahoji, ninawasaidiaje watu wako kubomoa misingi mibovu? Akasema kachukue Biblia akasome, kuna maandiko wameyageuza. Andiko hili hapa la kwanza, andiko hili hapa la pili, andiko hili hapa la tatu. Kasome ili andiko, kawaambie wanavyofikiria, wape tafsiri sahihi, utakuwa umebomoa msingi mbovu na kusimamisha msingi imara. Haleluya! Nikaja siku hiyo nikaelezea mambo 7 ambayo ni potofu mnayowaza kuhusu fedha. Nikazungumza la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba, nikamaliza, nikaenda zangu nyumbani. Siku iliyofuata nikaanza kujenga misingi imara. Haleluya! Fedha ni muhimu kwenye maisha. Kwa hiyo mfundishe mtoto wako habari za fedha. Jambo mojawapo la kumfundisha mtoto wako, fedha inatafutwa. Fedha inatafutwa, haiokotwi. Mithali 2 mstari wa 4, Biblia inasema fedha inatafutwa. Inasema hivi, ukiutafuta kama fedha, ukiutafuta kama fedha na kuutafutia kama hazina. Fedha inatafutwa. Mwambie jirani yako, fedha inatafutwa. Ongea kwa nguvu kidogo, fedha inatafutwa. Mwambie mara ya tatu, fedha inatafutwa. Ukienda nyumbani, kawaambie watoto wako, fedha inatafutwa. Fedha haiokotwi, fedha haigaiwi bure, fedha lazima uende kuitafuta. Ndivyo Biblia inavyosema. Unaitafutaje fedha? Kwa kufanya mambo mawili tu. Jambo la kwanza, kuuza huduma. Huduma ni kitu kisichoonekana. Mimi hapa nimesimama ninafundisha. Nikisimama na kufundisha, nimetoa huduma ya kufundisha, ninalipwa fedha na mwajiri wangu, ninalipwa fedha na mchungaji Katunzi. Mchungaji Katunzi ile fedha anayonipa yeye anaita sadaka, mimi ninaitambua kama fedha. Fedha inatafutwa. Baba akisimama hapa, mchungaji wenu mzuri Katunzi anafundisha, ni jambo zuri. Mwisho wa siku utasikia sadaka kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Kwa nini? Fedha inatafutwa. Kazi anayoifanya inampa haki na uhalali wa kula na kupata mafungu ya 10. Haleluya! Na wewe ukienda ofisini unatoa huduma. Nimeajiriwa muhasibu, nimeajiriwa kufagia, nimeajiriwa kutunza store, nimeajiriwa maabara, nimeajiriwa katika idara ya manunuzi procurement, nimeajiriwa kama engineer, nimeajiriwa kama mtu wa masoko.
Unatoa huduma, ile huduma ndio inakusababisha upate fedha. Unaitafuta fedha kwa kutoa huduma. Njia ya pili ya kupata fedha ni kuuza bidhaa yenye kushikika. Nauza mahindi ni bidhaa inashikika. Nauza vitabu ni bidhaa inashikika. Nauza peni ni bidhaa inashikika. Nauza Biblia ni bidhaa inashikika. Nauza ice cream ni bidhaa inashikika. Kwa nini ninauza? Fedha inatafutwa. Wapendwa, naomba mnisaidie kitu kimoja na tuwasaidie watoto wetu, tusifanye makosa tuliofanya sisi wazazi wenu. Fedha tunakamatana nayo kwenye maombi, tukitoka kanisani tunaenda kulala kitandani nyumbani. We, cha moto utakiona. Ukiomba upako wa Roho Mtakatifu utausikia. Hisia za uwepo wa Mungu zitakuwa pamoja na wewe, ukaribu na Mungu utakuwepo. Usiponyanyuka na kwenda mtaani kutafuta fedha, utabaki kuwa maskini. Kwa hiyo lazima umfundishe mtoto wako toka mapema, fedha inatafutwa kwa kuuza bidhaa na huduma. Haleluya! Ukipanga genge lako pale, unatafuta fedha. Ukiuza karanga, unatafuta fedha, utapata fedha. Fedha inatafutwa. Jambo la pili kwenye fedha la kumfundisha mtoto wako, asile yote, asile fedha yote. Kuna kitu cha ajabu sana Mungu alinisaidia, na mimi naomba Mungu na wewe akusaidie. Tunapopata fedha, tuna tabia ya kula kila kitu, hatuachi masalia. Mungu kakupa mshahara, unaula wote. Kanisani umepeleka kiasi gani? Hamna. Umetenga ya kuwekeza UTT kwenye hisa, kwenye viwanja, kwenye biashara, hamna. Wewe kile unachopata bila huruma unakitafuna. Mtoto wako atakuwa kama wewe. Kila senti anayoipata ataitafuna bila huruma. Kwa nini? Alijifunza kwa baba na mama. Tunaweza tukamcheka yule mtumwa wa tatu aliyepewa fedha akaiweka ardhini, akaiweka kwenye leso, hakuzalisha fedha. Tunaweza tukamcheka, lakini yeye ni bora kuliko mimi na wewe. Mimi na wewe tukipewa fedha tunatafuna, baada ya muda hatuna kitu. Yule mtumwa wa tatu japo aliweka akiba. Unaweka akiba kiasi gani kwenye maisha yako ambayo mtoto wako atajifunza, mama aliweka akiba, baba aliweka akiba, kaka aliweka akiba. Tunatafuna tu. Mwambie mtoto wako asile kila kitu. Ukichukua ukimpa pocket money, hakikisha unamwambia bakiza kidogo ya sadaka na nyingine ya kuwekeza UTT. Haleluya. Ukimpa pesa pocket money, mwambie kula kidogo kwenye ubuyu, hakikisha na nyingine unaichukua unaenda kununua hisa ya CRDB shilingi 380. Wafundishe watoto. Usipowafundisha, lile tatizo nilokuambia, benki wameniita, tunaomba utusaidie kuwafundisha wenzetu wahakikishe watoto wao waliowazaa watakaorithi biashara zao hazifilisiki. Kwa nini? Watoto wakiachiwa biashara wanakula kila kitu. Kaangalie mali mlioachiwa na wazazi wenu iko wapi? Imebaki kiasi gani? Wengi tumetafuna bila huruma. Baba alitengeneza mali, mama alitengeneza mali, watoto wameachiwa mali, iko wapi? Hamkuwahi kukatazwa msile kila kitu. Mwambie jirani yako usile kila fedha. Tenga, wekeza. Kitabu cha Mithali, Mungu ametuambia neno zito pale. Mithali 21 mstari wa 20. Mungu anatuonya tabia ya kula fedha kila inayopita mikononi mwetu kwamba ni tabia mbaya na haitaki hiyo tabia. Mithali 21 mstari wa 20, Biblia inasema hivi: kuna hazina ya thamani, manake kuna vitu vya thamani, kuna viwanja, kuna dhahabu, kuna biashara, kuna hisa, kuna vipande, kuna hazina ya thamani na mafuta katika maskani ya mwenye hekima, bali mwanadamu aliye mpumbavu huyameza. Bali mwanadamu aliye mpumbavu anameza kila hazina, anameza kila fedha. Tunaweza tukamkemea shetani, sawa. Tukitoka hapa tunaendaga kufanya nini nyumbani? Mungu amekupa mshahara, ni jambo zuri. Unabakizaga kiasi gani ya mshahara wako? Kama wewe unakula kila kitu, mtoto wako utamwambia nini? Unamfundishaje mtoto wako? Unaweza ukaniambia mshahara hautoshi, mshahara hautoshi. Mimi nikuulize swali, kabla ya kulipwa mshahara, kabla ya kupata kazi, ulikuwa unaishije? Mbona haukufa? Kwa nini sasa hivi unaogopa kutenga sehemu ya fedha kwa ajili ya kuwekeza? Wewe unakula kila kitu, kila kitu unatafuna kama mchwa. Tafuna nywi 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 nywi. Tukimaliza hamna chochote kilichobakia. Umetafuna kila kitu. We ni mwanafunzi, baba amekupa pocket money, kwa nini unaitafuna yote? We ni mwanafunzi, mama amekupa pesa, mwanangu, pesa hii nimeitafuta kwa kweli kwa shughuli pevu, ninakuomba itunze hii pesa ifike mpaka mwisho utakapomaliza muhula. Wiki ya kwanza, mwezi wa kwanza, hela zote umezichakaza. Hukufundishwa kubana pesa. Wafundishe watoto. Biblia imesema wazi kwenye hii Mithali 21:20, bali mwanadamu aliye mpumbavu humeza yote. Kwa maana nyingine, Mungu anatuambia kama una tabia ya kula kila senti inayopita katika mikono yako, haupishani na mtu anaitwa mpumbavu. Sasa msije mkanikasirikia ukasema leo bwana, mbona umekuwa mkali kwetu? Mimi sijawa mkali kwenu. Mimi yule yule, sijabadilika. Lakini tuliheshimu neno la Mungu, tusile kila kitu. Haleluya! Ukifanya biashara, tenga sehemu, iweke pembeni ya akiba, kuirudisha kwenye biashara. Usile kila kitu. Ukila kila kitu kwenye biashara, Biblia itakuita wewe mpumbavu. Ukifanya kazi, umeajiriwa serikalini, umeajiriwa katika sekta binafsi, usile kila kitu. Ukila kila senti ya mshahara inayopita katika mkono wako, Biblia inakuita wewe mpumbavu. Kwa nini? Unakula maisha yako mwenyewe. Inasema mwenye hekima anaweka hazina, mwenye hekima anaweka hazina, mwenye hekima anaweka hazina. Hiyo Mithali 21 mstari wa 20. Tenga sehemu, kaweke hazina yako mahali. Haleluya! Kaweke kwenye vikoba, kaweke kwenye hisa, kaweke kwenye hatifungani, kaweke kwenye viwanja, kaweke kwenye biashara, kaweke kwenye fedha za kigeni, kaweke kwenye dola, kaweke kwenye euro, kaweke kwenye pound. Muulize jirani yako, hazina yako ni ipi? Hazina yako ni ipi? Unaweka wapi pesa yako? Siku moja nilienda pale duka moja la vitabu. Kwa mimi napenda kusoma vitabu, nikachukua kitabu kimoja, nilipokifungua hivi nikakutana na ile andiko Mithali 21:20, mpumbavu hula kila senti anayopata. Nikafunga kile kitabu nikakiacha, kikawa cha moto. Nikakiacha kile kitabu, nikapanda basi nikarudi zangu nyumbani. Siku nyingine nikarudi tena kwenye lile lile duka. Nikasema ngoja nikishike kile kitabu. Kukishika, kufungua tu, mpumbavu hula kila senti yake, cha moto, nikakiacha nikaondoka zangu. Kufika nyumbani nikajiuliza, mara mbili nimeenda kwenye ile duka la vitabu, kila nikishika, mpumbavu hula kila senti yake anayoipata. Nikasema isije ikawa Mungu anaongea na mimi, bora niwe mpole. Nikaenda mara tatu, nikanunua kile kitabu. Nikasema Mungu nisaidie, nikakisoma. Lile andiko likarudia tena, mpumbavu humeza kila kitu. Nikasema Mungu nisaidie, kuna maeneo nimeenda kwa upumbavu, kila nikipata natwanga tu hela. Nikasema kuanzia leo sili kila pesa, ninatenga sehemu. Na wewe kuanzia leo kawafundishe watoto wako pamoja na wewe mwenyewe, usile kila pesa. Haleluya! Tenga sehemu ikae pembeni. Wewe usipomfundisha, nani atakayemfundisha?
Nani atakayemfundisha? Shuleni hatufundishwi. Shuleni hatufundishwi haya mambo. Mtaani hatufundishwi. Mtaani tunafundishwa kujirusha. Mtaani tunafundishwa kujiachia. Mtaani tunafundishwa mitoko. Marafiki zetu wanatufundisha jinsi gani tutapendeza, tuwe na simu za kisasa, kiatu cha kisasa, nguo za kisasa. Mwenendo ni wa kutumia, sio wa kutenga. Wakati Mungu anatuambia tutenge sehemu ili tuhesabike kuwa wenye hekima. Haleluya! Umeokoka hujaokoka, hekima yako itapimwa na hazina yako. Tenga sehemu, fundisha watoto wako kwamba kazi ya kwanza ya pesa ni kuzalisha fedha. Kazi ya kwanza ya fedha ni kuzalisha fedha. Mungu akikupa fedha, tenga sehemu, nenda kazalishe, kula inayobakia. Maskini ana tabia ya kula kwanza, kutenga baadaye. Tajiri ana tabia ya kutenga kwanza fedha ya kuzalisha, kula kinachobakia. Maskini ni rahisi kuwa maskini na kuendelea kuwa maskini kwa sababu kila akipata fedha anawaza kula kwanza, kuwekeza baadaye. Tajiri anawaza kuwekeza kwanza, kula baadaye, na mtu hataishi kwa mkate tu. Hapo najua pamekuwa pagumu, lakini Mungu atusaidie, ndio kwenye uponyaji. Ukila kila fedha yako hauchomoki kiuchumi, hauchomoki kibiashara. Ukipelekwa dukani unakula kila kitu. Kwa nini? Hukuwahi kufundishwa utotoni. Ukipelekwa kazini unawaza kuiba kwa sababu umezoea kula kila kitu. Hukufundishwa utotoni usile kila kitu. Kwenye fedha nimeongea mambo takribani manne. La kwanza, inatafutwa. La pili, njia ya kupata fedha ni kuuza bidhaa ama huduma. Ya tatu, usile kila fedha. Ya nne, lengo la fedha ni kuzalisha fedha. Ukipata mshahara, tenga kwanza kidogo, 10%, 20% kazalishe, kula iliyobakia. Ukipata sadaka, tenga kwanza kidogo ya kuzalisha, iliyobakia kaile. Umepata posho, tenga kwanza hiyo sehemu ya posho, kaizalishe, kilichobaki ndio kakile. Ukianza utaratibu wa kula kwanza, kuwekeza baadaye, mahitaji ya kila siku hayaishi na ni mengi. Jenga tabia kwa mtoto wako. Ukimpa pesa, mwambie tenga sehemu kwanza ya kuzalisha, kilichobakia kakile kwenye ubuyu, ukwaju, biskuti na dikodiko. Kwa kwangu mimi niliwabana. Ukipata pesa 50% na kudai hapo hapo, nakupa afu nakwambia nipe pesa ya kuwekeza 50%. Nimekupa shilingi 100, nipe shilingi 50. Naichukua napeleka UTT kwa jina la mtoto. Naichukua naipeleka DSE soko la hisa kwa jina la mtoto. Naichukua naiweka mahali pale pale, mahali padogo. Udogo huo ndio unaoletaga ukubwa. Kama unakula fedha ndogo, huwezi kuwa mtu mkubwa mbele ukawa na fedha nyingi. Discipline yourself. Jenga tabia na nidhamu ya kuhifadhi na kutunza na kuongeza fedha. Haleluya! Kwa nini? Biblia ilisema amri ya kwanza zaeni, amri ya pili mkaongezeke, ya tatu mkaijaze nchi. Kwanza lazima uwaze kuzaa, kuzalisha fedha. Pili lazima uwaze kuongeza fedha. Soma kwenye kitabu cha Mwanzo. Fedha. Fedha. Umetumia muda gani kuwafundisha watoto wako masuala ya fedha? Tunacheza, tunawafundisha vitu vingine. Hey, kitoto changu kimekuwa sasa hivi kinatakiwa kikanemwe. Haya sawa, we Mluguru kamneme mtoto wako. Kitoto changu kimekuwa sijui sasa hivi nini, mimzaramu, kamchezee mdundiko mtoto, ni sawa tu, jambo zuri tu, kafanyeni hizo ngoma zenu. Swali kwako, mtoto wako masuala ya fedha uliwahi kumfundisha? Na ulimfundisha nini? Kumbuka, sehemu kubwa ya maisha yetu tunakimbizana na fedha kupitia kazi na biashara. Ndio sehemu kubwa ya maisha. Toka ulipomaliza kumaliza shule yako, umeingia kazini, unakimbizana na pesa. Umeingia kwenye biashara, unakimbizana na pesa. Hiki kitu chenye kuleta jawabu la mambo yote, umetumia muda gani kumfundisha mtoto wako? Kama ni kitu kinachokukimbiza maishani asubuhi, mchana na jioni, saa 2:11 tumeamka asubuhi, saa 1:30 tuko kwenye dawati ofisini, saa 11 tumemaliza, tunarudi nyumbani. Kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa tunakimbizana nacho. Umetumia muda gani kumsaidia mtoto wako ili ajue umuhimu wa fedha na jinsi ya kuitafuta na jinsi ya kuizalisha na kuiongeza. Jenga tabia na mtazamo chanya kwenye masuala ya fedha. Usiichukie fedha, hakikisha unaibariki, hakikisha unamwomba Mungu akupe nguvu ya kuitawala fedha, lakini hakikisha unawafundisha watoto wako jinsi ya kuidhibiti fedha. Haleluya! Kuna jambo hapo nahisi Mungu amelikusudia kwenu. Nilichokiongea ni zaidi ya nilichokiandika. Hapa kwenye notisi zangu niliandika mambo machache sana kwa habari ya fedha. Somo zima ndio liko hapa. Lakini niliyozungumza ni mambo mengi, niliyoyapanga na nisiyoyapanga. Hii inaashiria mimi na wewe tunatakiwa tujirekebishe kwenye eneo la fedha ili tuwasaidie watoto wetu watoke wawe hodari na bomba katika eneo la fedha. Haleluya! Anza leo na ulicho nacho kwa watoto wako. Eneo la tano la kuwafundisha watoto wetu katika maeneo saba, nimeshazungumzia eneo la kwanza kipaji, eneo la pili kujipanga mipango, eneo la tatu kazi, eneo la nne fedha. Eneo la tano la kumfundisha mtoto ni kujiendeleza. Kujiendeleza, self development. Jamani wapendwa, niwaelezeni kwa uwazi, hakuna binadamu aliyezaliwa akiwa anajua kitu chochote. Vyote tunavyovijua tumejifunza njiani. Mama alitufundisha, baba alitufundisha, walimu walitufundisha, dunia ilitufundisha. Jiendeleze. Sasa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7, Biblia inatufundisha habari za Musa. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 20. Tasoma mpaka mstari wa 21. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 20. Wakati huo akazaliwa Musa, naye alikuwa mzuri sana. Akalelewa muda wa miezi 3 katika nyumba ya babaye. Hata alipotupwa, binti Farao akamtwaa, akamlea awe kama mwanawe. Akamlea. Kumbuka kule tulisema mlee mwanao katika njia impasayo, hata atakapokuwa mzee hata isahau. Hapa binti Farao akamchukua akamlea. Sikiliza alivyomlea, mstari wa 22. Musa akafundishwa hekima yote ya Misri, akawa hodari wa maneno na matendo. Akawa hodari wa maneno na matendo. Mtoto Musa alikuwa hodari. Kwa nini Musa alikuwa hodari? Alifundishwa na mama mlezi. Mama mlezi alimfundishaje? Alimfundisha katika maeneo mawili. Kwanza, maneno. Maneno, kuongea, kuongea, kuongea. Pili, matendo, vitendo, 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 vitendo. Sasa hapa nataka nikazie vitu. Kwenye kujiendeleza kwa habari ya mtoto wako, kazia maeneo mawili. Moja, maneno. Mtoto wako awe bora kwenye kuongea, awe hodari kama Musa. Hodari wa kuongea. Ukimchukua mwanaume na ukimchukua mwanamke ukiwaweka hapo, mnamjua nani hodari wa kuongea. Sitaki hata kumsema. Sasa hakikisha mtoto wako unamboresha kwenye kuongea. Mnakumbuka Musa wakati Mungu anamwita akamwambia Mungu, Mungu samahani, mimi kazi unaonipa siwezi. Kwa nini? Mimi sio hodari wa kuongea, nina kigugumizi, siwezi kuongea nikakubalika na watu. Mungu alimchukua vile vile akampigisha mchaka mchaka. Haleluya! Hatukuwahi kusikia mahali Musa amemuita yule msaidizi wake, njoo uongee kwa niaba yangu kwa sababu mimi nina kigugumizi. Mungu ana uwezo wa kukutumia hata kama una kigugumizi. Haleluya! Yule mama mlezi, mtoto wa Farao wa kike, Alisema hiki kitoto ninavyokilea mbele ya safari nitahakikisha kikisimama kikiongea kinakubalika. Aliandaliwa Musa kuongea. Sasa nataka nikuelezee mambo ya jinsi ya kupanga, jinsi ya kuongea vizuri. Mungu atanisaidia na nitakamilisha vizuri. Unaona kazi ninayoifanya mimi? Mimi na wewe tunavyowasiliana kwenye neno la Mungu ni kupitia kuongea. Mchungaji wako akisimama hapa anaongea. Bosi wako akikupa maelekezo anaongea. Ukilisikiliza bunge wanaongea na sisi kupitia kuongea. Ukisikiliza hotuba za viongozi wetu wanawasiliana na sisi kupitia kuongea. Lazima umjengee umahiri wa kuongea mtoto wako. Unamjengeaje? Nitakuelezea mimi nilivyojiandaa na nilivyojifunza. Kwenye kuongea awe na mtiririko huu wa mambo matano. Na wewe vile vile uwe na mtiririko huu. Kama unataka uongee kwa ushawishi, unaweza ukaongea watu wakalala tu. Shida iko kwako wewe unayeongea, hujajipanga. Unaweza ukaongea watu wasisikie mvuto wa kukusikiliza. Shida iko kwako, hujaandaliwa uwe hodari kwenye maneno kama Musa alivyoandaliwa kuwa hodari katika maneno. Mtiririko unatakiwa uwe hivi unapoongea. Namba moja, mada ama point unayoiongelea. Naongea habari ya kufundisha watoto wetu mambo saba, ndio mada yangu. Pili, kwenye kuongea, sababu ya wewe kuongea mada unayoiongea. Kwa nini unaongea unachokiongea na huyo mtu? Toa sababu. Tatu, toa mifano ama hadithi. Nilipokuja hapa nilianza kutoa mifano ya benki, nilianza kutoa mifano ya hadithi, nilianza kutoa mifano mbalimbali. Kwa nini? Yesu alifundisha kwa mifano. Mtu anayeongea bila kutoa mifano hana mvuto. Toa mifano, toa picha, toa hadithi, toa simulizi. Eneo la nne, malizia kwa kuhitimisha ulichotaka kuongea. Malizia kwa kuhitimisha ulichotaka kuongea. Kwa ni mambo manne tu basi. Wewe unataka kuwa mwanasiasa mahiri, mwongeaji mahiri kama Mwalimu Nyerere, fuatilia huo mtiririko. Unataka kuwa mchungaji bora, ukisimama uhubiri kisawasawa, fuatilia huo mtiririko. Unataka kuwa mwinjilisti bora, fuatilia huo mtiririko. Lakini yawezekana kazini utahitajika kuongea. Kuongea ndio sehemu ya kuwasiliana na wenzetu. Una mtiririko gani? Uliwahi kumsikia mtu anakuambia, ah, huyu bwana akiongea ananichanganya tu, simuelewi. Sio kwamba sauti haitoki, lakini huna mpangilio wa maneno. Basi, huna mpangilio. Kwa hiyo hujui umeanza mbele, umeanza nyuma, uko katikati, umemaliza, kumbe ndio unaanza. Nilipokuja nilisema nitaongea mambo saba. Kwa hiyo wewe kwenye mtiririko wako wa notes unajua yule jamaa sasa hivi yuko kwenye jambo la tano. Unajua kabakiza mawili, unajua alipoanzia, unajua alipo, unajua anakoelekea. Una uhodari wa kuongea? Kama hauna, fuatilia huo mtiririko. Haleluya! Mtoto wako lazima awe hodari wa kuongea. Kwa nini? Maisha tunapata fedha kwa kutumia njia kubwa mbili. Ama tunaongea ama tunafanya kazi. Biblia ndio inaita matendo. Musa alikuwa hodari wa kuongea na kutenda. Wapo watu ambao ni mahodari wa kuongea, unasikia huyu ndio msemaji wa shirika, unajua hodari wa kuongea. Huyu ndio afisa masoko, akisimama anaongea kama cherehani, pa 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 pa, bidhaa zetu sijui ziko hivi na hivi na hivi, kikoba chetu kiko hivi na hivi na hivi. Unajua hey, hodari wa kuongea huyu. Kina mama wote ni mahodari wa kuongea, ni jambo zuri. Na wewe jipange sasa, maneno yako yafuate huo utaratibu. Eneo la pili la kuwa hodari ni kwenye matendo, kutenda, action.
Actions speak louder. Vitendo vina sauti zaidi. Biblia inasema matendo ni bora kuliko imani unayoikiri. Wengi wapendwa, tunakiri Mungu katubariki, Mungu katubariki. Sawa, ni maneno tu hayo. Vitendo vyako viko wapi? Tuonyeshe mziki wako wa vitendo, tuonyeshe mziki wako wa bidii. Mtoto wako mfundishe awe mtu wa vitendo, asiwe mtu wa maneno tu. Chombo cha habari tutakachokisikiliza ni kile ambacho kinajua kupangilia maneno yake, na sisi tunayapenda, tunayafurahia. Ndio maana vijana wengi siku hizi wanasikiliza hii redio moja, isitaki kuitaja, mnaijua ile redio. Mwambie bwana, kama redio tukaisikilize redio ile pale. Kuna wakina nani wale wachekeshaji, kuna wakina nani wale wana maneno mazuri, kuna wale wakina nani wanazungumza hivi. Wale watu ni hodari wa kuongea. Sasa hivi unasikia watu wanasema vijana wetu wameharibika, vijana wetu wanapenda sana kucheza cheza hii michezo ya kubahatisha. Jamani, tusaidiane, tusaidiane, tusaidiane nini? Wamekutana na mtu hodari wa kuongea kule. Ukifika kule kwenye TV anakuambia, hey, chagua namba, namba ipi unayoichagua? 1, 2, 3. Vijana wanasikiliza, jamaa hodari wa kuongea, mnamjua yule jamaa hodari wa kuongea. Alafu anachukua kile kibao kimekaa pale, anakichukua namna hii, anasema umechagua namba hii, hey. Una uhakika ile? Anambia kibao hiko iko, anakugeuzia sema kwa kibao hiki umeshinda kiwango hiki. Alafu anamwambia nakupongeza, unaitwa nani? Wamekutana na hodari wa kuongea. Unamtoaje pale wakati wewe bubu? Wewe bubu tu, kila kitu mimi naomba tu, naomba tu. Unaomba nini? Kaongee bwana. Haleluya. Uwe hodari wa kuongea. Unaponiona mimi hapa nitakuwa hodari wa kuongea hapa, nikishatoka hapa nikiingia kwenye gari mpole, lakini ujaribu kunigusa kwenye eneo langu, utagundua huyu jamani hodari wa kuongea na hodari wa kutenda. Sina sababu ya kuongea na nyamaza, nafunga mdomo wangu. Nina sababu ya kuongea, napanga ajenda zangu. Nikienda kwenye mikutano, Mungu ni mwema, ananisaidia, ananiongoza. Ninaandika utaratibu wa maneno ya kuongea kabla ya mkutano. Nikifika na kusikiliza kwanza, baada ya hapo naachia risasi zangu. Hodari wa kuongea, lakini tumefundishwa na sisi tukawafundisha watoto wetu. Haleluya. Siku moja niliitwa na bwana wakubwa, katibu mkuu wa wizara. Akasema Mungu nisaidie, naenda kukutana na katibu mkuu. Kipindi hiko yule bwana alikuwa mtu mkorofi sana. Nilijipanga kimaneno jinsi gani ya kuongea na mtu mkorofi, lakini niweze kumshinda kwenye maneno. Nikajipanga vizuri vizuri sana, alafu nikaenda kama zuzu. Hayo umekuja? Ndio nimekuja. Mpaka nisema sema sema pale maneno maneno, basi mimi nikatulia tu. Waliponipa nafasi ya kuongea, nikaanza kuzungumza kwa mada moja baada ya nyingine. Nikapangua hoja zao kwa msaada wa Mungu. Nikasimamisha hoja zangu kwa msaada wa Mungu. Lazima uwe hodari wa kuongea. Haleluya! Mfundishe mtoto wako. Mteja kaja dukani, mawili, ongea naye kwa ushawishi, abaki anunue bidhaa, ama akuchomoke akimbie aende duka la pili. Uwezo wako wa kumshawishi, uhodari wako wa kuongea ndio utakao kuingizia wewe kipato. Jifunze kuwa hodari na bingwa wa kuongea, lakini uwe bingwa wa matendo vile vile. Usibakie tu kwenye porojo porojo. Tuone maneno yako yanaambatana na matendo yako. Hodari wa kuongea na kutenda. Kwa jiendeleze katika hilo eneo. Bwana Yesu ukimfuatilia hadithi zake kwenye Biblia, alikuwa ni mtu hodari wa kuongea na hodari wa kutenda. Musa hodari wa kuongea, hodari wa kutenda. Nani alikwambia uwe bubu kila wakati? Namsubiria Mungu, namsubiria Mungu, namsubiria Mungu. Mtoto wako na mwenyewe unamwambia hivyo hivyo, namsubiria Mungu. Mwalimu anamuuliza swali darasani na mwenyewe anamsubiria Mungu badala ya kujibu na kuongea na mwalimu. Ububu ule ameupata wapi? Kaupata nyumbani. Fundisha we hodari, aongee machache yenye kuleta maana Asituletee porojo. Lakini kama anapiga porojo nyingi na mwenyewe abarikiwe, kuna mahali anafaa akawe mchekeshaji kwenye vyombo vya habari. Haleluya! Fundishe uhodari katika eneo lake. Eneo la sita la kumfundisha mtoto ni eneo la kusikia sauti ya Mungu. Kusikia sauti ya Mungu. Mungu anaongea na kila mtu, ameokoka hajaokoka, Mungu anaongea naye. Sasa mtoto mara nyingi hajuagi Mungu anaongeaje, lakini mimi na wewe kama wazazi tunaweza kumsaidia kwamba ukiona hivi ujue ni Mungu anaongea na wewe. Anakuambia, mama, baba, leo tulipoenda kanisani mchungaji alipohubiri niliona kama imenigusa moyoni. Yeye anakuambia kaguswa moyoni, wewe unatakiwa mwambie vile ndivyo Mungu anavyoongea. Ni Mungu, sio mchungaji. Haleluya. Kwa hiyo mfundishe kwenye maeneo haya. La kwanza, neno la Mungu. Neno la Mungu ni sauti ya Mungu. Alisikie kwa mchungaji, alisikie kwa mhubiri, alisikie kwa baba, alisikie kwa mama, ni neno la Mungu. Pili, amani ya Kristo moyoni. Anakuambia, mama, nikifanya hivi najisikia amani, nikifanya hivi sijisikia amani. Mwambie hiyo kujisikia amani ndiyo sauti ya Mungu inaongea ndani ya moyo wako. Tatu, Mungu anaweza kuongea na mtu kupitia dhamira yake, inamhukumu haimuhukumu. Unamwambia, unaona siku ile ulivyoiba sukari, ulivyodokoa miogo, ulikimbia uliponiona, kuna kitu kilikuwa kinakwambia ulichokifanya sio sahihi. Kile kitu kilichokuwa kinakwambia ulichokifanya sio sahihi ulipodokoa sukari na miogo, ujue ndio sauti ya Mungu. Mfundishe kusikia sauti ya Mungu. Eneo la nne, furaha moyoni. Akiwa na furaha moyoni, atambue Mungu anaongea naye. Eneo la tano, watoto wengine Mungu anaongea nao kupitia ndoto. Nimeona kitu fulani, nimesikia kitu fulani, nimeona kitu fulani, nimesikia kitu fulani, nimeona kitu fulani, nimesikia kitu fulani. Mungu akiwa anaongea na mtoto wako kupitia ndoto, mtoto hataelewa. Wewe mzazi ndio uketi ujifunze kumtafsiria mtoto na umwelezee ujumbe. Ukisikia kitu cha namna hii ujue ni Mungu. Eneo jingine la kumsaidia mtoto, atakwambia machale yamenicheza. Si mnasikia watu wanasemaga machale yamenicheza, machale yalicheza nikakataa. Mwambie sio machale aliyokucheza, ni Mungu alikuwa anakuonya kwa iko kitu. Haleluya! Mfundishe mtoto kuisikia sauti ya Mungu na ajenge uhusiano kati yake na Mungu. Siku moja mtoto wangu mmoja kaniambia, baba, mimi nataka kufanya kitu fulani. Nikamwambia vizuri, nenda kasali mpaka umsikie Mungu, halafu ukimsikia Mungu ndio nenda kakifanye iko kitu ama kiache. Unamsikilizaje Mungu? Nikamwambia wewe nenda tu kasali, kasali kwa bidii, funga simu, funga macho, weka moyo wako, fanya maombi, sali, alafu sikiliza moyoni kitu gani kitakuja. Kile kitakachokuja ndio hicho hicho, niambie. Kikaenda kule, kikakaa, kikaanza kusali we, kimesali we, kilivyosali anajua mwenyewe. Kesho yake mimi nikaja nikamwambia, vipi, umesikia chochote? Nimesikia. Umesikia nini? Nimesikia tufanye kitu fulani. Nikamwambia sawa. Na ni kweli kile kitu kikawa kizuri. Amejifunza mwenyewe. Na wewe kwa nini usimfundishe mtoto wako kusikia sauti ya Mungu? Mfundishe, muombee, muongoze. Kwenye hii dunia kuna kitu utakiona hivi kizuri, lakini nyuma yake kibaya. Kama Mungu hajakusaidia hutoboi. Kuna watu tuko nao shuleni, kwa nje unamwona mzuri, lakini ana nia mbovu. Utamjuaje kama humsikilizii ndani? Mungu akakusaidia kupitia taa nyekundu, taa ya kijani, taa nyekundu, taa ya kijani. Una amani naye, huna amani naye. Una furaha naye, hauna furaha naye. Una machale, hauna machale. Umesita, haujasita. Kuna jinsi ambayo Mungu anaongeaga na wewe na kuna jinsi ambayo Mungu anaweza kuongea na mtoto wako. Mfundishe njia zote, halafu mwambie ninaonaga kama hivi ndio Mungu anapendaga kukutumia.
ili imsaidie maishani mwake. Haleluya! Kitoto chako kinatakiwa kuoa, kuolewa. Anachaguaje mchumba? Mchumba anaweza akatokea pale kwa nje mzuri, ndani sio mzuri. Taa itawaka ndani ya mtoto, itamwambia huyu jamaa lakini mbona nina mashaka naye, huyu jamaa mbona nina mashaka naye. Mwambie mtoto wangu hayo sio mashaka, bali Mungu anakuonya usiolewe naye. Haleluya! Ni wewe wa kumsaidia mtoto. Sipomsaidia wewe, nani atakayemsaidia? Dunia itamharibu tu. Saidia mtoto jinsi ya kuisikia sauti ya Mungu. Mtoto anakuambia huyu rafiki simpendi huyu, yani kila akitokea mimi sina amani naye, sina raha naye. Lazima umfundishe mtoto, furaha ya Bwana ndiyo nguvu yangu. Sina furaha ya Bwana na huyo mtu, achana naye. Haleluya! Hilo ni eneo la sita. Eneo la saba na la mwisho, alafu nitaketi. Eneo la saba la kuwafundisha watoto wetu ili wawe watu wazuri na Mungu akiwajalia wawe watu wakuu. Asikate tamaa. Asikate tamaa. Dunia ina mambo. Hakuna jambo tunalolipata kirahisi. Kila jambo tunalifanyia kazi. Wakati mwingine tunafanikiwa, wakati mwingine tunashindwa. Unaweza ukajaribu biashara ukakwama, ukapata hasara. Unaweza ukaingia darasani ukakwama, ukafeli. Biblia kwenye Mithali 24 mstari wa 16, Mithali 24:16, Biblia inasema hivi: kwa maana wenye haki huanguka mara saba akaondoka tena. Kwa maana wenye haki huanguka mara saba akaondoka tena. Kwa lugha nyingine, kwa maana wenye haki wana uwezo wa kufanya shughuli na isizae matunda mara saba, lakini Mungu ametuahidi atatusimamisha tena. Haleluya! Maanake unajaribu mara ya kwanza umekwama, umejaribu mara ya pili umeanguka, umejaribu mara ya tatu umekwama, umejaribu mara ya nne umeanguka, umejaribu mara ya tano umekwama, mara ya sita umekwama, mara ya saba umekwama. Mungu anatuahidi mara ya nane tutasimama na kutembea tena. Haleluya! Nini maana yake? Fundishe mtoto wako akienda shuleni mambo yakiwa magumu asikate tamaa. Wazazi wengi tunawacheka watoto wetu wanapokwama. Mtoto kajitahidi shuleni ndio kapata maksi 30 kati ya 100. We baada ya kumtia moyo, mtoto wangu afadhali umejitahidi umepata 30 hujapata 0. Hii 30 Mungu ashukuriwe, ninakuomba jitahidi, ongeza bidii, utapata 100. Wewe ndio kwanza umesimama kidedea. Hey, ndio kapiga 30 karibu na 0. Lione hili. Umemua mtoto wako kwa maneno yako mwenyewe. Si amefeli mara moja? Kwa nini usimrudishe shuleni? Mwambie rudi tena, endelea, pambana, safari ijayo utapata 50. Na chenyewe utakitia nguvu, kikienda mara ya pili, kikirudi kimepiga maksi 50 ya 100. Haleluya! Unamshukuru Mungu, unasema asante Yesu, kapiga hatua. Unamrudisha mara ya tatu, mwanangu jitahidi, safari hii kusudia kupata 70, kinasukuma kimepiga 60. Safari ijayo kinasukuma kimepiga 80. Safari ijayo kinasukuma kimepiga 90. Kadiri anavyopiga hatua ndivyo unavyomsaidia na kumtia moyo. Usichangie kumkatisha tamaa mtoto wako mwenyewe. Mimi nikuulize swali mama, wewe unapomcheka mtoto wako, nani amfurahie mtoto wako? Unamlani mtoto wako, sawa, umekilani kizazi chako mwenyewe. Kwa nini usimtie moyo kwamba mwanangu, mambo magumu, lakini pamoja na ugumu Mungu yupo, weka bidii, songa mbele? Cha kwangu mimi kimoja kilisumbuliwa sana shuleni. Kinatoka huku form 4 kinaenda form 5. Tumeenda kwenye mtihani wa majaribio. Mara ya kwanza kaingia kwenye mtihani wa majaribio ili apate shule ajiunge kidato cha 5. Chali. Matokeo yametoka, kashindwa. Baba nimeshindwa. Ah, umeshindwa hii. Nikamwambia hamna tatizo. Kwani wewe ndio wa kwanza kufeli duniani? Rudi tena darasani. Akarudi tena mtihani wa pili wa majaribio.
Chali. Baba nimekamatwa. Nikamwambia vizuri, rudi tena mara ya tatu. Karudi mara ya tatu, chali. Akasema baba sasa sielewi kama ninajua ama sijui, mbona nikienda katika masomo matatu na faulu mawili moja nashindwa, nikienda mara nyingine na faulu lile niloshindwa, lile niloshinda na feli. Nikamwambia rudia tena mara ya nne, chali. Anafaulu hili, anafaulu hili, anafeli hili. Alafu anafaulu alofeli, anafaulu hili, anafeli lile jingine analowahi kufaulu. Alafu anafaulu hili, anafaulu hili, anafeli hili. Alafu anafeli hili, anafaulu hili, anafaulu hili. Alafu anafaulu hili, anafeli hili, anafaulu hili. Nikamwambia wewe rudia tu mpaka ikubali. Karudia mara ya tano. Ilipofika mara ya sita akasema baba nimechoka. Nikamwambia mimi baba yako nilishai kufeli mara 7. Akashangaa, baba uliwahi kufeli maishani? Nikamwambia mimi niliwahi kufeli, nilifanya mitihani ya CPA. Mwanzoni nilifaulu kwa wepesi. Nilipofika ule mtihani wangu wa mwisho, final CPA examination, nimeingia mara ya kwanza wakanitoa knockout. Mara ya pili nikafaulu mawili, nikafeli mawili, wakafuta yote. Mara ya tatu nikafaulu mawili, sijui feli mawili, wakafuta yote. CPA unatakiwa ufaulu yote ama ubakize moja. Ukifeli nusu, ukifaulu nusu, yote walikuwa wanafuta kipindi kile. Ukifaulu masomo yote, somo moja tu ukapata chini ya 20 katika masomo yote uliopata 100, wanafuta mpaka yale ya 100 kipindi kile cha nyuma. Nikamwambia mwenzako walinibamiza mara 7. Mara ya 8 babako ndo akafaulu. Basi mtoto akatoka pale kafurahi, kumbe baba naye aliwahi kufeli. Haleluya! Sasa sisi kwenye maisha tunajifanyaga wazazi kama vile hatujai kufeli. Yaani sisi ndio mastering wenyewe. Hata kwenye sinema Bruce Lee huwa anapigwa, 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 alafu baadaye ndio mshindi. Amitabh Bachchan, sikuwa nasikiza Amitabh Bachchan, sijui Shashi Kapoor, wale mastering wa zamani wa kwenye sinema. Siku hizi sijui mnahitaji Benteng. Mi Benteng sijai kumuona, nasikia tu anamzungumzia. Mara nyingi hawa mastering wanapigwa pigwa, wanapigwa pigwa, alafu baadaye ndo wanakuja kushinda. Kifundishe kitoto chako kiwe kama steering wa Kihindi, kikipigwa mwanzoni kifaulu mwishoni. Haleluya! Simtukane. Petro aliwahi kwenda kuvua samaki. Mara ya kwanza ikabuma, ndi hamna kitu. Akarudi, Bwana Yesu hamna kitu. Akamwambia katupe nyavu pale. Akaenda mara ya pili, Mungu akamsaidia akapata samaki. Wewe umewahi kufeli mara ngapi? Kwa nini usimwambie mtoto wako pamoja na ugumu wa maisha, hata ukifeli usikate tamaa, pambana mwanzo mwisho, mwisho wake utafaulu. Mwenye haki ajapoanguka mara 7 atasimama tena. Haleluya! Na we mtoto wako usimkatie tamaa, ajapokwama kwenye masomo atasimama tena. Fikiria baba yangu na mama yangu kama wangenikatia tamaa, wakasema yule mtoto aliwahi kufeli mara 6 kwenye mitihani yake ya CPA, tusimlipie tena ada, amekula hela zetu, ametumia muda, aende tu kule akasukume mkokoteni. Leo ningekuwa wapi mimi? Unavyotuona tumesimama.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni